Naam, ni Sports Highlights ndani ya Mogoro TV. Hapa mjengoni kwa siku ya leo niko na mchambuzi wa masuala ya kisoka Baraka Jumanne Athmani, mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Baraka, Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika. Young Africans amebeba ubingwa kwa mara ya 31 dhidi ya mara 19 ya Simba Sport Club. Tafsiri hii ikionyesha ubabe zaidi kwa Young Africans, kuonyesha ubabe zaidi kwa Simba. Pengine dirisha la usajili linaenda kufunguliwa. Unafikiri ni kwamba Simba atakuja na usajili wa kufuru kwenda kulipa kisasi ama atarudi na kikosi chake cha mwanzo?
Hapa naweza nikasema mpango mkakati ambao Simba tayari wamekwisha kuandaa ndo ule ambao unaweza ukarejesha matumaini kwa wanasimba wote, kwa sababu tunaangalia kwamba ni taktiki zipi ambazo wameziandaa kwa sasa, kwa sababu lakini ukizingatia kulikuwa na mkutano ambao Simba walikuwa wameuweka bodi ya Simba kwa ujumla pamoja na viongozi mbalimbali ambayo walikuwa wakijadili mafanikio ambayo wameyapata ndani ya Simba, lakini hata pia hasara ambazo zimejitokeza. Lakini niseme kwamba kuna namna ambayo Simba mpaka sasa wameanza kufanya kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kuanza kuwaondoa. Mo Dewji amesema kwamba kwa kipindi hiki hawana masihara kwenye kazi, na nadhani kitu ambacho anakifanya yeye mwenyewe ndo anaingia sokoni kwa sasa.
Ni wachezaji gani ambao umesema tayari wameondolewa? Ni wapi hao?
Mmojawapo ni Fabrice Luamba Ngoma kwa sababu tayari amekwisha kuaga wachezaji na mashabiki na akakwisha kuondoka na wamemtakia kila la heri kokote ambako anaenda hivi sasa. Lakini Simba asubuhi leo kipindi nafuatilia taarifa za michezo ni kwamba tayari wamekamilisha swala zima la kumchukua Faisal ambaye alikuwa ni mchezaji halali wa Azam. Kwa sasa tunasubiri tu kuona kwamba anahalalishwa katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay, sawa. Umesema kuna mipango mikakati ambayo Simba wameiandaa sasa kwenda kukabiliana na hii fedheha ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara, kila anapokutana na mtani anapokea kichapo. Labda ni mikakati ipi ambayo wameandaa Simba kwa ajili ya kuboresha kikosi na pengine kutafuta mafanikio zaidi kwenye kikosi chao?
Bwana, kwa mikakati ambayo wameiweka ni katika swala zima la viongozi ambao wapo ambao wanasimamia ligi, wanasimamia kwenye uongozi wa Simba, lakini pia mikakati mingine ni katika usajili. Usajili maana yake kwa kipindi cha nyuma kwa mujibu na madai yao kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya kama upigaji fulani hivi. Kwa hiyo tukitazama katika misimu miwili mitatu iliyopita hapa nyuma, unakuta Simba imekuwa ikisajili sana wachezaji ambao kidogo Simba inasajili wachezaji ambao tayari unamsajili mchezaji ambaye yeye huko aliko alikuwa anakaa benchi ama alikuwa majeraha. Sasa nazungumzia labda mfano na kizungumzia Sawadogo, lakini pia kuna mchezaji ambaye alikuja hivi kipindi cha nyuma misimu miwili hapa iliyopita hapa alikuwa anaitwa Jobe. Kwa hiyo ni wachezaji ambao Simba kwa kipindi hicho kwa kweli kidogo walikuwa wana misbehave kidogo katika swala zima, lakini kwa sasa wanatakiwa kuchukua wachezaji ambao wapo kwenye soko, wapo wachezaji ambao wanaonekana. Kwa hiyo ukitazama kama Yanga ndo kitu ambacho wanakifanya zaidi. Kwa hiyo ukimtazama kama, hebu angalia maingizo ambayo Yanga wamekuwa wakiyafanya, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakiwaleta. Kwa hiyo wanaangalia wachezaji ambao wapo sokoni kwa kipindi hicho na si kuleta mchezaji ambaye ana historia labda kipindi cha nyuma alifanya kitu gani. Ndo Simba ndo wanachokifanya kwa sasa.
Ukiangalia kimtazamo ni kwamba Simba ameamka zaidi kwenye kufanya usajili, lakini tunadhani kichapo ambacho amekipata mara ya mwisho tarehe 25 akipoteza mchezo dhidi ya Young Africans magoli 2 kwa sufuri dhidi ya mtani.
Ndio.
Tunadhani ni sehemu ya chachu ya Simba kufanya usajili ama Simba watafanya tu usajili kwa sababu ni msimu wa usajili?
Kwanza kabisa kwa namna ambavyo Yanga imeonyesha ubora mbele ya Simba, kwa sababu imekuwa ni mara tano sasa mfululizo hilo jambo likiwa limejirudia bila Simba kuona akipata hata ile furaha angalau pengine ya sare, kwa sababu imekuwa ni kichapo 5-1, 2-1, 1-0, 2-0. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo, lakini hii imekuwa ni fundisho kwa sababu gani? Simba amejifunza kwa namna ya management nzima ya Yanga, kwa namna ya uwekezaji katika kusajili wachezaji, na hii ndio imewapa chachu na kuweza pengine kuhitaji fursa zaidi ya kuweza kupata furaha ndani ya miaka inayokuja hapa mbele, kwa sababu ukitazama kwa sasa hivi Simba imekuwa ni kama tu wamekuwa wakipeleka uwanjani timu kwenda kutimiza wajibu na matakwa, kwa sababu hakuna chochote ambacho wamekuwa wakiambulia kwa sasa. Wapo wanafuata tu ratiba ya ligi kuu NBC kwamba tunaenda kucheza, lakini wanajua kabisa kwamba alama tatu hatuzipate. Hebu just imagine kwamba kombe wameenda kuipoteza mbele ya Dar es Salaam Africans, kwa sababu ukitazama kwa miaka iliyopita hatujabahatika kuona namna hii kwamba kombe linagombaniwa, kwamba mechi ya mwisho na inachezwa tena ni dabi, kwamba nani atakayebeba ubingwa. Tazama Simba namna ambavyo alijitahidi kuperform kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kidogo mambo yakaenda ndivyo sivyo kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hii imewapa fursa ya kujifunza namna gani wanaweza kasajili wachezaji ambao pengine inaweza ikawa ni matumaini makubwa hapo baadaye.
Simba Sport Club kumtambulisha Faisal Salum Fei Toto kutoka Azam kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, unafikiri hii imewagusa kwa kiasi gani Young Africans na unadhani itachochea kwa kiwango kipi kwa upande wa Young Africans kujiandaa zaidi, kwa sababu wameshaanza kuona risasi upande wa pili wameshaanza kuseti bunduki zao. Faisal ni moja ya bunduki ambazo tunazifahamu, ni kama unaweza ukaifananisha na SMG.
Naam.
Kama tumemwona adui amebeba SMG, Young Africans nadhani watafanya kitu gani kikubwa zaidi ili kuweza kukabiliana na yale ambayo Simba wameanza kuyafanya hivi karibuni?
Kwanza niseme kwamba kwa kipindi hiki ambacho Yanga yupo katika ubora, maana yake kikosi cha Young Africans kipo vizuri sana. Labda unakuta kikosi cha Yanga kina maboresho machache sana ambayo yanahitaji kufanyiwa, labda pengine kuleta wasaidizi ambao ni wachezaji, kwamba akitoka labda Clatous Chota Chama, kwa sababu tayari pale namba ambayo alikuwa akicheza Clatous Chota Chama tayari tunamuona Stephane Aziz Ki amekwisha kuondoka. Kwa hiyo kuna maboresho tu kidogo ambayo Yanga wanatakiwa kuyafanya. Labda tuone kama kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimili mkubwa kwa Dar es Salaam Africans wakiondoka, lakini mpaka sasa Yanga tayari wameanza kuwekeza na mipango ya Yanga kwa sasa ni kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wameachana pia na kocha wao ambao walikuwa naye wapo katika harakati ambazo ni pia ni tetesi ambazo nimezisikia na kwamba wameshakwisha kumalizana na mazungumzo na aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena.
Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa Yanga. Kama Yanga itakuwa namna hii, basi naiona katika mipango ama mafanikio ambayo inahitaji zaidi kuliko Simba.
Endapo Mokwena akatua Yanga, vita itaendelea kuwa kubwa zaidi, na ni kwamba Young Africans atajihakikishia kubeba ubingwa mara 32 zaidi, au tunatarajia sasa kwa mikakati ambayo Simba ameiweka na ameanza kuitekeleza ataenda kutimiza na yeye ahadi ama takwa lake la kuchukua ubingwa mara ya 20 katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Siku zote mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa maana yake yule ambaye anahitaji mafanikio zaidi ni lazima apambane. Kwao tusubiri tuone uwekezaji wa Simba na uwekezaji wa Yanga kwenye usajili wa kipindi hiki. Yanga nimekwambia tangu mwanzo anahitaji mabadiliko mafupi sana, machache sana, lakini ukitazama kwa upande wa Simba yeye anahitaji mabadiliko makubwa ili kukijenga kikosi, na ukimtazama Fadlu Davids yeye bado anakuambia kwamba yupo katika hali ya kukijenga kikosi, na tutazame tangu amekuja Fadlu Davids, kipindi anafika pale Simba alikuta wachezaji wamekwisha kusajiliwa. Kwa hiyo tunakuja kutizama ingizo moja tu ambalo aliingiza kocha wa Simba ambao amekuja kumuingiza kwenye dirisha dogo la usajili, Elie Mpanzu peke yake, hakuongeza mchezaji wa aina yoyote ile. La hasha, tushuhudie kwa namna ambavyo kwa sasa ataweza kusajili, lakini ni picha nzuri ambayo anaicreate mpaka sasa. Mtazama, ukimwangalia amemleta Elie Mpanzu, lakini kwa sasa pia amemhitaji Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wote ni wazuri, hatujaona hata mmoja ambaye pengine tunaweza kusema kwamba hapa ameenda chaka. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Vilabu vingine ambavyo vinatajwa kufanya usajili mkubwa zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni pamoja na Azam FC ambao wao wanatazamiwa kwamba kwa kipindi hiki ni moja ya timu ambayo ina bajeti kubwa zaidi ya usajili. Tutegemee nini kutoka kwenye kikosi cha Azam FC kwa msimu huu wa usajili?
Kwanza kwenye kikosi cha Azam ni miongoni mwa timu ambayo katika swala zima la uongozi iko very straight sana, kwa sababu wanafanya kila jambo kwa wakati. Mtazama Kwa mfano kama leo nafikiri Watanzania wengi ambao hawafuatilii kwenye Azam TV kidogo hawapati haya mambo. Leo Azam walikuwa na uzinduzi wa jezi za msimu unaofuata. Kwa hiyo sidhani kama Azam wanaweza kufanya jambo dogo kila mwaka. Kwa hiyo Azam kwa kipindi kama hiki wamejipanga vizuri. Just imagine mpaka sasa kuna wachezaji ambao tayari wamekwisha kuanza kutua ndani ya kikosi cha Azam FC. Mojawapo ni Lameck Lawi, miongoni mwa wachezaji ambao wametoka pale Coastal Union, amejiunga na Azam. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka pale, Jibril Sillah miongoni mwa kipenzi cha wana Azam. Hii kidogo imetekesa kidogo kwenye vichwa vya wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, lakini tusubiri. Azam wana mipango yao mikubwa na mipango mikakati ambayo wenyewe wanaamini kabisa kwamba tutafikia kwenye mahitaji na malengo ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo Azam kwenye kipindi kama hiki, mimi naamini kabisa kwamba ni timu ambayo Simba na Yanga wakifanya vibaya, wakikosea kidogo, Azam tunaweza kumuona akichukua ubingwa.
Kauli ya mwisho ya Baraka ni kwamba Simba na Yanga akifanya makosa kidogo tutamshuhudia Azam FC akichukua ubingwa. Asante sana Baraka Jumana Athumani kwa uchambuzi huo wa kina. Tukitamatisha hivyo kwa upande wa mtazamo wa dirisha la usajili kwa siku ya leo, na utaendelea kupata mengi zaidi ya kimichezo na nje ya michezo kupitia Mogoro TV. Endelea kufuatilia Mogoro TV kila siku kupata taarifa mbalimbali ikiwemo michezo, burudani, lakini pia taarifa mbali zingine za kisiasa, kijamii, kiuchumi na zingine kadhalika. Mimi niseme tu tunaishia hapa kwa siku ya leo. Nilikuwa na Baraka Jumanne, mchambuzi wa masuala ya kimichezo, lakini mimi ni Jackson Emmanuel na hii ni Mogoro TV.